أكبر الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesikiliza aya hii ya 32 iliyopo katika sura ya 9, Surati Tauba, na imenikumbusha jambo muhimu sana ambalo napaswa kukuhusia unanisikiliza hivi sasa. Allah amemuumba mwanadamu akiwa mpweke, lakini ustawi wake unahitaji mashirikiano na watu wengine. Sio kwamba Allah angeshindwa kumfanya mwanadamu aishi pekee mpaka mauti yamkute. La, ametakasika Mwenyezi Mungu na mapungufu yoyote yale tunayoyajua na tusiyoyajua. Ukweli ulio wazi ni kwamba huwezi kumweka mwanadamu mbali na wenzake, na ukifanya hivyo utakwenda kinyume na aya za Allah zinazohimiza kushikamana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana kuna kila sababu tuwe kitu kimoja na kuachana na mifarakano. Leo nazungumzia tabia ya baadhi ya watu kudidimiza vipaji vya wenzao. Nianze kwanza kwa kukuuliza, je, wewe ni mmoja wao? Mara nyingi tumeshuhudia watu wakiishi na kufanya kazi sehemu mbalimbali kwa mashirikiano ya hapa na pale, na wakati mwingine hata kwenye familia zetu huwa tunapenda kuwarithisha watoto kazi tuzifanyazo, lengo likiwa ni kuwafanya warithi wa kazi zetu pale tunapokosa nguvu kwa maradhi, ajali au tunapoondoka duniani. Hata hivyo, kwa wengine jambo hili limekuwa msamiati wa lugha ngumu isiyojulikana hata na ChatGPT. Hebu fikiria, upo katika ofisi inayojishughulisha na ufungaji wa mitambo, na hapo yupo mtaalamu mmoja ambaye ndiye anajua kila kitu kuhusu mitambo. Fundi huyo hayuko tayari kufundisha wengine kuhusu kazi hiyo, bali anataka kuwa yeye tu anayejua, na hata wakitokea wengine wanaofanana naye kwa ujuzi au hata wanaomzidi, anaamua kuwanyima nafasi kwa makusudi au kuwapeleka sehemu isiyo na mitambo au mbali, ili yeye abaki pekee. Mara nyingi wanaofanya hivyo huongozwa na mambo kadhaa, lakini baadhi ya mambo hayo ni kujionyesha, yani ria, na kutaka maslahi ya kidunia. Kwamba mtu anaamini akiwa yeye pekee basi atapata maslahi makubwa ya kidunia na kutajika miongoni mwa watajika wa kidunia. Hapa ndipo ninapoikumbuka aya hii ya 32 katika At-Tauba ambayo inawakemea watu wanaofanana na hao kwa kuwaambia,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
anataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu anakataa ila aitimize nuru yake, ijapokuwa makafiri watachukia. Makusudio ya aya hii, Allah alikuwa anawakusudia makafiri kuhusu hamu yao ya kutaka kuuzima Uislamu, na yeye hakubaliani na mbinu zao, bali anawahakikishia kuwa hawatoweza, bali ataitimiza nuru hiyo kupitia kwa mtume wake, yani Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napofananisha aya hii na kero hii inayowasilisha leo, ni kwamba wapo vijana tunaowalea kwa gharama kubwa kuanzia utoto wao hadi kufikia kuwa watu wazima. Lakini cha kushangaza, baadhi yetu hatutaki kuwapa nafasi zile tulizowasomesha kwa kuwa watatuzidi, watatajika kuliko sisi, au watapora madaraka tulionayo. Hii Ni aibu kubwa sana. Umemsomesha mwanao kazi yako ya udereva, lakini unatia mkono wa korosho kumkataza asiendeshe hata gari yako, kwamba dereva sahihi ni wewe tu. Je, ulimsomesha wa kazi gani? Je, ukishikwa na maradhi makubwa, nani atakuendesha kukupeleka hospitali ikiwa hutaki mwanao aendeshe gari lako kwa kuamini dereva mzuri ni wewe? Unasomesha vijana wengi elimu ya dini na unalipia fedha ili wasome hata nje ya nchi na wanarudi wakiwa wazuri, lakini bado unataka wewe ujulikane kuliko wao. Ushikilie hata yale ambayo wangeweza kuyafanya wao na wewe kubaki kuwa msimamizi wao. Ajabu sana. Unamfundisha mwanao mapishi mazuri na anabobea na kujulikana sehemu nyingine kwa namna anavyojua kucheza na sufuria, lakini kwako hutaki kumwamini. Je, utakapougua nani atakupikia chakula? Au unataka apike chakula cha siku ya msiba wako? Fedheha kubwa sana hii. Ni lini watu wataacha tabia ya kujirundikia majukumu ikiwa kuna watu wengine wana uwezo wa kufanya yale wanayoyafanya wao? Ajabu sana. Ni lini mtu ataamua kuacha tabia ya kuwa kocha yeye, kapteni yeye, beki yeye, kiungo yeye, mshambuliaji yeye? Au lini mtu ataamua kuacha tabia ya kuwa mmiliki yeye, dereva yeye, kondakta yeye, tanboi yeye, abiria yeye, mpiga debe yeye? Watu wa namna hii huwa wanatamani kuwa hata magari wao. Hivi kuzuia au kubana vipaji vya wengine kuna tofauti gani na hao waliosemwa na Allah kuwa wanajaribu kuizima nuru ya Allah kwa vinywa vyao? Nuru ikionekana ipe nafasi, kipaji kikichipua kipe nafasi, na usiwe miongoni mwa wale wanaowaalika wenzao kula chakula kinono, ilhali ukifika muda wa kula wanazima taa na kuwasogezea wenzao konokono, ilhali wao wakitafuna minofu iliyotarajiwa. Najikumbusha na nakukumbusha wewe mtazamaji, Mungu halali wala hasinzii. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Shaaban Munyikayoka au Mwanaupwa. Wabillahi tawfiq.